Lisa.
Sasa hata sijui utanisaidiaje.
Kwani mama, una muda gani tokea kutoka nyumbani?
Sasa hivi inafika wiki. Cha ajabu hata kwenye simu yani simpati. Yaani watoto wamenichanganya mimi, hata sijui nifanyeje.
Alikuwa na nani nyumbani?
Yeye alikuwa ameondoka yeye nafikiri na Lisa.
Yaani naona mama, mimi naomba nifuatilie kwa ukaribu zaidi ili niweze kujua kwamba wamefika au hawajafika. Then mimi nitakupa taarifa, kwa sababu si ajabu kwamba yaani ni wiki sasa hakuna kitu chochote.
Hakuna simu. Tena mwanangu, naomba unisaidie sana, maana mimi hapa yaani nipo tu, nipo kama box. Sijui nianzie wapi, niishie wapi. Mimi nakutegemea sana wewe.
Okay mama, mimi wacha nitaangalia utaratibu utakuwaje, kama nilivyokuambia hapo. Mimi nitajitahidi sana kufuatilia kwa karibu ili tuweze kujua hawa watu kweli wamefika au hawajafika. Sema kikubwa zaidi, wewe unatakiwa usigive up, unatakiwa uwe mpole, muombe Mungu, uombe dua, ili kila kitu kiende vizuri. Sawa mama? Basi naomba nikuache mama.
Kijana, nadhani unafahamu Sam na Lisa. Wale watoto wamepotea katika mazingira ya kutatanisha. Kikubwa naomba msaada wako kwa hali na mali na kwa chochote utakachokihitaji.
Sasa mzee, unajua kuna kitu kimoja lazima ujue kwamba au masuala ni ya kipolisi. Unifahamu, inabidi ungeenda polisi nini ukaweza ukatoa taarifa, afu polisi wenyewe ndio watajua watafanyaje. Sasa ukija kwangu mimi siwezi kujua kwa wapi. Ushanifahamu? Mimi mpaka unaona kimya sana, naona nitafute, najua labda yuko nyumbani tu. Unifahamu?
Ni muhimu zaidi kwenda polisi, na hii kitu kama hicho ushakifanya, lakini ninajua nyinyi watu mlio katika vitu kama hivi mnafahamu nini. Lakini anyway, cha msingi ni kwamba nachohitaji kumpata yule binti. Naomba msaada huo, jitahidi kwa hali na mali, kwa kadiri uwezavyo upate binti yangu.
Baba vipi? Mbona unatupa begi na kuondoka, kuna nini?
Mamangu. Mama, mimi sio usalama wa taifa. Mimi sio mwanajeshi, mimi sio mpelelezi kupeleleza kwamba nchi labda inataka kufanyeje. Mimi nilijitolea kwa mapenzi yangu mimi mwenyewe kumtafuta Lisa na Sam mama. Leo yule mzee anakuja pale, anakuja kunitupia mimi begi la hela. Ili kwa hiyo mimi mnataka kunifanya mimi ndo nionekane kama nimewapoteza au nimefanyeje?
Sio hivyo. Mimi ndio nilomwelekeza Lina. Tena kwa nia nzuri tu, wala sio kwa nia mbaya. Kwa sababu ya nasema wewe ndio utaweza kutusaidia. Tusaidie tu apate wale vijana.
Sasa mama, hayo ndio maneno ulitakiwa useme. Na tuliongea mimi na wewe mama. Mimi Sam na Lisa sijui. Kinachotakiwa mimi, wewe na yule mzee. Inabidi tuwe kitu hichi ili tuweze kujua watu ni wazima au wamekufa. Hili swala sio la mchezo mamangu.
Hilo halina tatizo. Wewe na sisi tutashirikiana bega kwa bega. Tena utapata support kubwa sana kutoka kwetu. Ili mradi tu tuwapate wale. Tusaidie.
Mamangu, mimi nimekuelewa. Mimi wacha ninajua nini nitachofanya. Lakini sio kwamba mtu anakuja anarusha begi. Kwa sababu nilikuwa nimekuja kivingine hapa. Mtu anarusha begi, anatupia begi la mahela. Sasa anatupia begi la mahela mimi nifanyeje? Kama anatupia begi la mahela mimi nifanyeje?
Hivi kwa nini unashindwa kutoa ushirikiano juu ya jambo hili? Mimi nasema wewe moja kwa moja, Mama Sam, huyu anahusika juu ya upotevu wa watoto.
Mzee, mizani yako sivyo. Mimi sijui walipo hawa watu. Utanionea bure mzee, mimi sijui walipo hawa watu.
Lakini wewe Mwiba, mbona unakuwa hivyo?
Sijui.
Sisi tunakutegemea wewe utupe ushirikiano. Mbona unakuwa kila wakati una maneno kubadilika badilika?
Mamangu, mimi nakuheshimu sana. Mama, mimi sijui, mimi nataka mimi nyie na mimi tuhangaike mama kuwatafuta. Mimi sijui walipo mzee, mtanionea bure tu. Mtanionea.
Kuna jambo Mwiba unalificha. Mama Sam, huyu kuna jambo analificha. Sasa mimi nachokuambia kwamba
Hamna mzee, mimi sio, mimi sielewi walipo.
kwa sababu moja kwa moja unaonyesha kwamba wewe
Hapana mzee, sio mimi mzee.
hatuna mjadala. Hatuna mjadala. Nasema hivi, saa zako za kuishi hapa duniani zinahesabika. Kijana, tumegundua kwamba wewe ndio muuaji. Sasa tunachokwambia hatuna mjadala. Kinachofuata ni kuua. Kwa swali.
Wewe Mwiba. Yaani siku zote tunatafuta muuaji, kumbe muuaji ni wewe. Sasa na sisi hatuwezi kukuachia vivi. Lazima na wewe tukuue.
Hapana mzee, mimi sijui chochote. Vipi mnanionea mama, mnanionea bure.
Sikiza kwambia. Umejua hujajua, sheria ipo duniani. Haki. Mimi na wewe tutasimama mbele ya Mungu kuona kama unahusika kuuawa au hukuwa na kosa kuweza kuuawa, tutajibu huko, lakini lazima leo ufe. Hakuna mjadala. Kwa hili sina mjadala.
Kwani huyu ni nani? Na kwa nini anaua Watu wasiokuwa na hatia.
Hebu muuse mwenyewe.
Mimi sijui chochote, mnanionea bure, sijui Lisa alipo wala Samu, mnanionea bure, sijui.
Hakuna mjadala hapa, sisi
Jamani, hebu tuendeni. Nyinyi malizeni kazi yenu.
fanya kazi. Janet, nilishasema kwamba yule kijana ndiye muuaji, na tunachokifanya sasa tunampa siku 2 ili aweze kutuambia ukweli kwamba je, yeye ndiye muuaji wa kina Sam na Lisa. Baada ya hapo hatuna mjadala.
Lakini baba, mimi naona kama mnamuonea. Ni bora mngemwachia tu.
Unajua Janet, wewe ni mtoto mdogo na hujui chochote, huelewi chochote. Sasa wewe tuachie sisi wakubwa kwamba tunafanya nini.
Sawa baba, nimekuelewa. Lakini naomba mwachie.
Nimeshakwambia Janet, masuala ya kuhusu. Hebu utoke nenda kaniambie chakula. Nini unaingilia mambo yako? Sasa watu kama hao bora mtu bila watu kama hao ni hatari.
Wewe nani?
Kwa nini umeamua kumuua Lisa na Sam?
Muua Lisa na Samu. Mimi sijamuua Lisa na Samu. Na wala sijui hayo ni maneno ya babako. Na ndio maana kumbe mleta katika hichi chumba. Mnanionea bure, mimi sijui.
Okay, sawa, sikiliza. Nahitaji msaada. Lakini ndio kueleza ukweli wako wote. Au ungemwonyesha aliyewaua Lisa na Sam.
Mimi nitakueleza ukweli gani dada? Nitakueleza ukweli gani? Mimi sijui, mimi ninachotaka kukuomba dada. Nifungulie, huyo ni mzee wako atajua. Nifungulie dada.
Karibu.
Mama Samu, habari zetu?
Salama tu, vipi za huko?
Ah, salama.
Karibuni. Marhaba. Kuna taarifa gani?
Hapa hakuna taarifa wala mjadala. Mwiba ndiye muuaji. Kwa sababu sote tumemwambia atutajie muuaji wa Sam na Lisa, hajatutajia.
Jua hata mimi mwenyewe sielewi. Hajaniambia chochote mpaka sasa hivi. Na tukichelewa atatuua sisi.
Usijali, kwani kamwangalia.
Yaani natakapokuwa na uwawa, nataka mimi mwenyewe nishuhudie, maanake nina uchungu.
Mama Sam, Mama Sam, Mama Sam.
Nini jamani?
Mwiba katoroka haonekani. Mlango kwa wazi. Katoroka vipi mama?
Bwana wewe usiniambie katoroka vipi?
Yuko wapi?
Sasa tutafanyaje?
Ah. Mimi nilisema siku zote kwamba Mwiba ni mtoto mmoja hatari, ni muuaji. Sasa leo yuko wapi? Ameshatoroka. Sasa hapa kinachotakiwa hakuna mjadala. Mimi na wewe mpaka polisi tumtafute Sam, tumtafute nani, tumtafute nani. Ndio maana yake, kwa sababu tukichelewa sisi kumuua huyu, lazima atakuwa
Baba, hata mimi nataka kwenda kushuhudia mauaji yake.
Sasa twendeni basi.
cha kufanya hapa ni kuondoka. Twende.
Nikakwambia uje huku. Wewe usibakia tu kwenye gari, kwambia nani uje.
Pole jamani baba, mimi siwezi kubaki mwenyewe kwenye gari. Na mimi nahitaji twende tu tukamtafute. Na mimi nahitaji silaha yangu baba.
Sawa mwanangu, mimi nitakupa, lakini yani inabidi tuwe makini sana. Si unajua porini huku unaona? Alafu sasa wenzetu angalia wako wapi sasa. Unajua inabidi twende pamoja wote. Ikiwapata tatizo wao sisi tusaidiane. Ikipata sisi tuwasaidie wao. Sasa ijulikane likitupata sisi wao hawajui, likiwapata wao sisi hatujui. Sasa cha kufanya twende tukasubiri kwenye gari. Twende mwanangu haraka kwenye gari. Twende. Twende. Kula kula kula. Safari bado ni ndefu, hatujui tutarudi leo wala kesho. Kula usio mawazo.
Sasa jamani, sisi hapa tunakula au wenzetu sijui huko nini.
Tumeshakubali kuyavulia nguo maji tuyaoge. Wao Mungu atawasaidia.
Jana, babako yuko hapa.
Yuko kule.
Hivi mnajua nyinyi mna hatari, ni sehemu mbaya sana hii.
Kwa nini unasema hivyo?
Ah, hii ni sehemu mbaya, mimi mwenyewe natafuta njia kupitia darajani sioni. Yule mzee mbishi sana yule.
Yaani mimi hata sielewi. Hapa gari lenyewe limeshatuharibikia.
Janet, mama.
Oh, babako.
Janet.
Baba, najisaidia baba.
Janet, unafanya nini hapa peke yako?
Baba nilikuwa najisaidia.
Ni hatari kuja peke yako, kwa nini usiseme? Sasa gari limeshatuharibikia. Na hapa tupo sehemu ya hatari, hatuna cha kufanya. Sasa hivi tumeamua kwamba tuchukue mabegi tu tutembee kwa mguu. Sio mahali pa kukaa. Tuenzetu tufanye haraka. Injili imenoki. Sasa sikizeni. Hapa mali ni uhai wetu, sio gari. Sawa? Tuchukue kila kitu, mabegi yetu, tuondoke. Hapa hapana usalama. Sawa, fanyeni haraka. Ah, gani tena nyingine hii? Fanyeni haraka.
Sasa tuendaje?
Sasa ndio hapo. Watu tuliache gari hapa lote tukiingia kwa ambao.
Kwa nini muue na wakati wewe ndiye atakayetuonyesha njia?
Yaani kweli hata mimi naungana na Janet. Hivi nyumbani tutafikaje unavyoona wewe? Njia hatuijui. Tutaanzia wapi tutaishia wapi? Bora tu tumwache tuelekeze njia.
Hivi mnajua mtu katusumbua sana. Alafu kumbuka kwamba mimi ndio kiongozi wa msafara. Kwa hiyo ninachokizungumza, ninachokisema lazima kifuate. Umeelewa? Kwa nini mnanipinga? Eh? Twendeni. Tutajua huko mbele ya safari. Ah. Mimi nazungumza mnanipinga, kila ninapozungumza mnanipinga. Kwa nini mnanipinga lakini watu tumeshangaika namna hii bana? Jamani. Hapa njia tuione kiu Nafanyaje? Saidieni, saidieni. Wewe, nenda kamsaidie, kamsaidie. Kamsaidie, nenda kamsaidie.
Fungua mwiba sasa tusaidie wewe uko peke yako ataweza.
Njoo. Njoo. Umetoka hapa na umepata na nini?
Kuna mtu atukamata pale darajani, tumepata ajali, wenzangu wale wamekamatwa wameuliwa. Tuondokeni hapa.
Ngoja, ngoja, ngoja. Kumbe ni Mwiba. Mwiba tusaidie basi.
Sikiliza, sio baba. Sikiliza niwaambie. Wewe mzee ujue ni mbishi sana. Sasa mimi nataka kuambia kama mnataka nyie muweze kufika sehemu ya kutokea, lazima mnifuatilie mimi na mnisikilize na niwe ni kiongozi wa msafara.
Nilikwambia mimi tangu mwanzo wewe mbishi.
Silishasema sana. Sawa, nikubali. Sasa tunapita hivi, twende hivi. Wewe umetokea hivi.
Darajani kule kubaya kubaya.
Tuzunguke hivi, tuzungukeni hivi ili turudi kwa nyuma hivi.
Mwiba fanya haraka basi tuondoke. Jamani.
Yule mtu ni nani? Mbona kila muda tunamuona?
Wewe. Wewe tufanya masiala, yule sio mtu wa kawaida bwana. Yule sio mtu wa kawaida kabisa yule. Ah. Ile mimi nataka niambie kitu kimoja, makini hicho. Kabisa huyu mzee bwana, siwezi kumbeba mimi.
Mwiba tusaidie. Sasa nani atakayembeba?
Ah ah.
Sisi pekee yetu hatuwezi. Mwiba, tusaidie.
Nimechoka.
Baba, jikaze tu. Baba jitahidi basi. Basi njooni msaidie hata kumnyanyua.
Ndio amekataa.
Angalia.
Amen. Amen.
Usimame.
Eh.
Mzee una akili wewe. Hii sehemu ni hatari. Maida ule elewi nini?
Baba huko kubaya.
Upumbavu nini? Mbona wakati wewe hapo ulikuwa unaumwa uling'ang'ania tu kila mtu asiende peke yake twende wote. Kama umesokona na msingi hapo.
Baba! Baba, Mwiba ndo anayejua njia.
Oh.
Lakini Mwiba ndo anayejua njia.
Twende.
Naona hapa tumeshafika mwisho. Siwezi kutembea, njaa inaniuma.
Kuna kitu kimoja mimi nataka nikwambie ni kwamba kwanza pole, lakini kitu kikubwa ambacho mimi najua kwamba huu msitu ni mkubwa sana, alafu huu msitu una vitu vingi sana. Kuna manyoka au makubwa. Wewe mwenyewe unaona tulipokuwa tumepita sehemu zote hizo, kukutana na maiti ngapi?
Lakini pia isitoshe, babangu ndiye aliyekufa pale katika ile daraja, na inavyoonekana ndio maskani kubwa ya huyo muuaji. Yaani hapa inabidi
Ila mzee wako ni mbishi sana. Eh? Lakini baba yako ni mbishi, hakutaka kuelewa. Ila kitu kimoja tu labda ambacho mimi naweza nikasema kwamba swala sio kuwaza. Swala tukishafika kwenye lile daraja pale. Pale ndo kuna mzee. Lakini sasa ufikaji wa kwenye lile daraja pale lazima tutapoteza watu.
Hata sisi ndo tulipopatia pale pale ajali darajani, na ndipo muuaji alipotokea. Maskini dada yangu, sijui lini atarudi nyumbani.
Maida! Sogeni, sogeni muone. Maida, umekutwa na nini kwani? Eh?
Faida nini?
Oh.
Basi Faida, usilie, tumwachie Mungu. Basi Faida, usilie.
Sasa nikwambie pole. Pole, pole, pole. Sasa nikwambie ile eneo halifai. Umeshanifahamu? Ile eneo halifai mpaka sasa hivi kwa sababu sisi tunaweza tukawa tunaangalia hivi kumbe huyu mtu yuko maeneo haya. Umeshanifahamu? Inuka mama.
Mnakata vijiti kwa ajili ya nini?
Maida. Yaani hapa mimi niko tayari kwa ajili yenu. Unaelewa Maida? Na hapa niko nakata hii kijiti kwa ajili ya kutengeneza mtego wa kumuua huyu muuaji.
Nyingi kuliko wewe. Yaani mimi niko sahihi kabisa na wewe kaka Mwiba. Tufanye linalowezekana kufanyika. Twende tukamvamie huyo mtu.
Hicho ndio cha msingi Dasha unasema kwa sababu gani unajua? Sisi tunapomaliza kukata hivi vijiti, tunavikamata, tunatafuta daraja mahali lilipo. Kwa sababu ile njia kwenye daraja ndio njia kwenda nyumbani. Na hapo ndio tutapata msaada. Lakini tukisema hivi tutakaa huko porini mpaka lini? Che. Yaani kazi kweli kweli. Sisi wenyewe. Sasa mnasikia jamani? Cha muhimu hapa mimi naona ni muda mrefu sana pako kimya tokea tutege ule mtego. Sasa naona bora nijaribu kwenda nikatazame kama pako salama au nyinyi mnaonaje?
Mwiba, mimi naona kwanza tusubiri kwanza, maana sehemu yenyewe ile pale haieleweki. Umeona? Tusubirie kwanza kidogo. Au unasemaje?
Kiukweli mimi nasapotiana na Kaida. Kwa sababu ukisema wewe Mwiba uende itakuwa sio vizuri. Mimi ndo niende.
Sikizeni niwaambieni. Kama Mwiba wewe tulia. Mimi niende na Janet au Janet abaki niende na Maida. Yaani hapa bora tukamwangalie, saa nyingine ameshakufa.
Sawa Asha, lakini sasa mimi nilichokuwa nakiona kwamba usiende na Maida, Maida ni mwoga, bora uende na Janet.
Basi sawa, Janet.
Jipitieni huko kwenu waangalifu lakini.
Huko